Bana, on to the next one.
On to the next one. Yep.
Taarifa ambayo tuko nayo ni taarifa ambayo kidogo inazusha mjadala wa masikitiko kwa watu.
Ngoja nikae vizuri kwanza. Ukisikia masikitiko unakaa vizuri hapo, tuendelee.
Masikitiko kwa watu. Hivi umepita kwenye page ya msanii Nuh Mziwanda ya Instagram? Yaani ni masikitiko.
Mimi jana tu nilivyoona tu vile kuhusiana na mama, unajua ile imagine ile mama, ongea na mwanao mama, mwambie nisaidie mama yangu, nahangaika mimi nateseka.
Yaani
Moja kati ya posti ambayo aliposti Nuh Mziwanda, alimposti Mama Dangote. Amemposti Mama Dangote akiomba Mama Dangote aongee na kijana ambaye ni Bwana Chibu Diamond Platnumz.
I say, mi naomba niliweke tu hili jambo wazi, niseme tu hivi, Nuh Mziwanda anadhalilisha wasanii wa muziki Tanzania,
Kivipi? Kuomba msaada ni kuzalisha mtu?
anadhalilisha watu wengi sana. Nuh Mziwanda tayari alishatengeneza njia ya kuwa msanii mkubwa. Ni wasanii, kuna wasanii wakubwa Tanzania leo hawana followers milioni 1.4 Instagram. Yeye ana followers milioni 1.4 and still amekuwa verified, ana tick ya blue. Una watu wanakufuatilia, wamekufuata milioni 1.4, yani milioni 1 na laki 4 wanakufuatilia.
Yeah.
Tayari wewe ni mkubwa. Nuh Mziwanda ameshafanya collab kubwa, ameshafanya ngoma kali, amesha trend kwenye magazeti, kipindi kwa magazeti ana trend Nuh Mziwanda, yuko na Shilole. Of course ni kitu ambacho yani kama msanii wa Tanzania unahitaji kuwa mkubwa, ushavipata vyote.
Yeah.
Unafeli sehemu gani? Nuh Mziwanda tukipitia sasa hivi leo ni kitu ambacho amekitengeneza yeye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe kakitengeneza. Ulishapata umaarufu, ulishakuwa mkubwa, ukawa uko kwenye trendings, watu wanakuongelea na nini, ushafanya collab mpaka na kina Alikiba na ikaenda.
Yeah, jike shupa.
Imeenda sana. Amempa mpaka umaarufu yule mdada Jike Shupa kwenye video ile.
Na watu wanaweza kumjulia humo, yes.
Akapewa umaarufu mkubwa Jike Shupa.
Lakini sasa hivi dada ndo amekuwa maarufu kuliko hata
Sasa unaona balaa hilo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo katengeneza hiki ambacho kinamkuta leo.
maisha mazuri kabisa.
Huenda ikawa matumizi mabaya ya pombe, huenda ikawa depression. Lakini pia tusitumie depression sana, kwa sababu wasanii wengi siku hizi wanafanya wanavyofanya wao, wanapotea kwenye njia alafu wanasingizia msongo wa mawazo.
Tukizungumzia kiburi je?
Kiburi inaweza ikawepo kwa sababu
Kuna msanii fulani hivi naye kuna kipindi aliumba akasema ana kiburi sana mpaka akajitoa kwenye moja kati ya lebo kubwa za muziki duniani.
kuna wasanii wana kiburi, wana kiburi sana. Kuna wasanii wana viburi hata hapo Bongo kuna wasanii wana viburi, yani wanajulikana.
Si ndio huyo wa Bongo hapa?
Wanajulikana kabisa, wala huyu mtu ana kiburi huyu. Sio mtu mzuri wa kufanya naye kazi. So Nuh Mziwanda, wewe kuingia kwenye DM, unaingia kwenye page za wasanii wakubwa Tanzania, mtu kama Diamond eti unaenda kumwomba collab DM, alafu tena unachukua zile message unazi screenshot unaziweka tena kwenye Instagram yako ambayo ina watu milioni 1.4, kila mtu anaona.
Kwamba kila mtu anaona. Huenda pia umemdhalilisha huyo mtu.
Pakubwa. Yaani wewe kumtumia, yani huwezi jua mtu anafanya, kwa sababu huwezi jua mtu anafanya kitu gani.
Wewe unajua?
Mondi yuko busy na mashows na nini, alafu sometimes Instagram yake haendeshi yeye, anaendeshewa na mtu. Kwa hiyo kuna muda yuko busy na kufocus show na kuperform nini na mazoezi, wewe uko busy kumtumia message alafu then unazivujisha message zake.
Yeah.
Haya, haikuishia hapo. Mtu kama Rayvanny unaenda kumwandikia Tivani, ni aje mwanangu, naomba tufanye kitu ndugu, nirudi sehemu, nikunjulie damu yangu, unampigia voice call kibao,
Alafu unaposti.
unapost. What if Rayvanny aliona lakini akasema okay, wait, ngoja nikipata time mimi nitamcheki, nikiwa na muda, sasa hivi niko busy kidogo.
Au kwamba unajua kuna watu wengine mtu hapendi kuchati, hapendi kuongea na simu, anapenda watu muwe na ile jicho kwa jicho, yani mkutane.
Yeah, tukutane.
Labda mtu alikuwa bila kusema huyu nitamtafuta tukutane tuzungumze.
Tuongee.
Tayari umeshaharibu hapo.
Yaani kama kafanya hivi Nuh Mziwanda, mimi ka
Wale wacheki wawili tu, Diamond na Chui.
Jaymelody pia kamcheki.
Mpaka Jaymelody.
Kamwandikia mambo vipi mdogo wangu? Yaani kaanza mambo vipi mdogo wangu.
Kwani anatafuta nini huyu?
Jaymelody kwenye game anaanza, Jaymelody anaanza mziki. Mimi ni moja kati ya ambao nilikuwa naona harakati zake. Wimbo wake ule Goroka.
Goroka, yes.
Goroka ndio ambao ulimpa nafasi kuondoka mjini.
Yeah.
Na mimi nilishuhudia performance yake Goroka. Nakumbuka ilikuwa ni School Bash, aliperform wasanii wengi wa THT.
Yeah.
Aliimba Goroka, akaimba na Kivuruge ambayo aliandika yeye, ndio tukajua kumbe kaandika yeye Kivuruge ya Nandy. So kipindi ambapo Jaymelody anatoka, Nuh Mziwanda ni mkubwa.
Tayari kashaimba kina Msondo Ngoma huko.
Na sio tu Jaymelody, hata Rayvanny. Rayvanny tu anatoka Nuh Mziwanda tayari kwenye game.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Jaymelody ndio anakuambia mambo vipi mdogo wangu?
Kipindi kile kila wimbo wake lazima tumuone Shilole.
Shilole yupo. Kaandika mambo vipi mdogo wangu, naomba unibless unyama wako kwenye wimbo wangu please, kunjua na kuomba sana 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 sana.
Na Marioo tena.
Na Marioo juu.
Kumbe wasanii wengi.
Mdogo wangu mambo vipi? Da, kaka yako nahitaji hiti mwanangu. Halafu you are the king of hit. Naomba nikunjulie ngoma please. Omari save me nitoke nilipo please. Naomba nirudishe kwenye system. Nipate banga moja tu. Yani why ufujishe message unazowacheki wasanii wakubwa? Huu sio msongo wa mawazo,
Jinsi ambavyo zimekaa hizo message sidhani kama zilikuwa zinakaa muda mrefu kwamba hazijajibiwa. Wewe unakuwa unatuma pale pale dakika 5 hajajibiwa na sasa wewe mtu umetumia SMS ndio kwanza saa 5 dakika 52. Nikujibu muda huo huo. Huenda niko busy, usikute ndio muda huo anaziposti, anazivujisha. Huenda pia kwenye hili utakaa unalaumu watu, kumbe tayari system umeshaanza kuiharibu mdogo mdogo. Mpaka kufikia hapo uzani hata kama huyo mtu akawa ameshakufikiria kufanya naye collab, uzani kama atakubali.
Hawezi.
Kwa sababu anajua huyu hata kama nikisema nifanye naye kazi tukikosana kidogo atavujisha mitandaoni. Na ni kitu kibaya sana kwa wasanii kuvujisha mambo yao.
Baada ya hivi mambo kwa mengi, Chino alimcheki.
Mwisho siku anaona kama ni utoto.
Chino alimcheki, akamwambia bro, acha kujicholesha mtandaoni, njoo studio bana.
Okay. Jibu zuri sana.
Njoo studio. Umefika studio mkuta wasanii umewambia wamekunyima collab. Kwa sababu unaweza kusumbua watu mitandaoni, kumbe mtu mwingine wala hata huko Instagram haingii, yeye akiingia amepost ameondoka. Mwingine hata sehemu ya message haijui. Yeye anapost tu na comment basi. Kwa hiyo Nuh Mziwanda ana nafasi ya kurudi, lakini katoa wimbo.
Nimeusikia wimbo wake Baba Bless.
Baba Bless.
Wimbo ndio huo ambao anaomba collab. Kwani wasanii sivyo wanahangaika na kitu gani? Unajua mbali na kumzungumzia Nuh ni msanii wa zamani lakini sio kivile. Kuna clip nyingi nimekuwa nikutana nazo kuhusiana na Jocelyn pia.
Yeah, Jocelyn naye ni moja kati ya watu ambao sijui tuweke fungu la depression au tuweke fungu la
Sasa hizi depression, kama kila mtu atakuwa na depression, mbona mnazisingiza na depression kwa sababu gani?
Yani kila mtu kuna
kwa sababu muziki wako umeyumba ndio unakuwa na depression ama ni nini?
Mimi naona tu watu wajue kutofautisha. Kuna video nilimuona Nskana aliongea vizuri, aliposti akasema watu wajue kutofautisha kati ya depression na kukosa fedha.
Yes.
Yaani kuna muda mtu anasingizia kukosa kwake hela, anakuwa hana hela alafu anatia huruma kwa watu, anaisingizia anaita depression. Depression sio kupoteza fedha.
Yeah.
Sijui umeelewa hapo. Kwa hiyo unapokosa fedha ukawa umepotea kwenye engo yako ambayo kila siku watu wanakuona ukiwa juu, umefulia, hiyo sio depression. Hapo wewe you are broke. You are broke my dear. Broke like broke, broke, broke. You are broke. Ukiwa broke hauko depressed. Ukiwa na depression maana yake kuna vitu kwenye akili yako are not right.
Yep.
Kuna vitu vinakuandama kifikra. Kwa hiyo unahitaji relief kwenye akili. Unapohitaji relief unatafuta kitu ambacho kitakufanya akili yako iwe imepumbazwa.
Yeah.
Madawa ya kulevya, pombe kali. So ukitumia vile unakuwa unahisi uko sawa. Hapo pia yani kwenye engo ya depression iko yani somo kubwa sana. Mtu anaweza akaichukulia labda okay, mimi nikiwa na mawazo nikinywa pombe ninakuwa depressed. Pia sio hivyo. Depression, msongo wa mawazo, na unahisi dunia nzima kama inakuandama au inakugonga, kwenye masikio.
kama inakupigia makelele
You are not feeling right. Yani unahisi kabisa Yani mimi sijui nitafanya nini.
hilo limefeli.
Okay, haraka haraka ngoja tu nipoteze maisha.
Ndio hii mwisho wa siku unakimbilia kwenye mipombe, enda inaharibu afya zenu, mnaonekana mmechoka, mnazungumza. Unajua mtu akishakunywa pombe atakachokiongea kinatoka tu.
Mtu anaongea
Kuna wengine wanafanya ma interview wakiwa wamelewa, anazungumza chochote kile kuchafua watu, Akihisi kwamba yeye ni kwamba anaomba huruma.
anaongea.
Sio, nielewa. Maana kuna wengine watu wanaongea vile ili kuomba huruma. Kama anachofanya Nuh ni kuomba huruma, lakini kumbe ile kuomba kwako huruma unazidi kuharibu jina lako wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe unajaribia.
Sasa hao unafikiri hao followers wakiona hivyo wanaona kumbe
mtu anaona ngoja ni unfollow.
Ndio hiyo utasikia ndio maana amefeli. Sio, unaelewa?
Kuna muda pia labda mnakaa chini unaangalia ulikosea wapi, kuliko ni kwanza kulaumu watu.
Kweli hicho ndio kilichobaki.
Angalia tu, yes, ulikosea hata kwenye maisha ya kawaida tu kutoka kwa watu maarufu. Unapoona maisha yako yanayumba, kaa chini angalia ulikosea wapi.
Kama da Jocelyn.
Je, kuna watu uliwakosea ama system ya maisha yako ulikosea ama ulikosea matumizi?
Kipaji sana.
Yaani angalia umekosea nini mpaka maisha yako yameyumba. Kuliko unaanza kulaumu mtu, mimi najua ni kale kabibi bwana kale nisemeaga maneno mabaya. Mimi najua tu mimi najua tu mimi wananiendea kwa mtaalamu. Kumbe mtaalamu wewe mwenyewe ndio unajiroga. Mwenyewe umejichimbia kichwa.
Unajiroga.
Hayo ni ushamchafua Jaymelody, ushamchafua Marioo, wote ambao umewaomba msaada. Sio unanielewa?
Tayari hapo.
Na kama uko serious na kazi wafuate watu. Nenda hata nyumbani kwake mtu mgongee, sio DM. Kwa watu wengine hawapendi kutumia vitu serious kwenye DM bwana.
Unakuwa unatuchoresha.
Unamcholesha. Kwa sababu saa zingine hata kuna jibu anataka kukupa anashindwa sababu anasema hii inaweza kuwa ni ushahidi.
Unatuchoresha.
Nenda mtu
Uta screenshot unaenda kunionyesha kwamba mtu mwingine akamwambia bwana mimi sipo sasa hivi bwana 1 2 3.
yes. Nenda mtu akupe jibu live.
Muona hapo niandikia kwamba ananidharau na nini. Kama inakuwa sio vizuri.
Sawa.
Haya bana. Hiyo ndio ilikuwa
Turuhusu wa comment. Wewe si mzee wa kuruhusu comment.
Wa comment.
Yeah, comment.
Tunaruhusu mcomment, mlike na kushare, kuwa na familia wa 69.
Yes.
Na hii ni The Gossip Table. I go by the name of Adabu 13.
It's a girl Sammy baby.
And we signing out.
Yep.